Karibu tena mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda. Mimi ni Paul Nabiswa. Katika studio tunaye Bwana Silvanus Osoro ambaye ni mbunge wa Mugirango Kusini. Ameingia kuchelewa, wageni wamemtangulia. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Tunaye Bwana Profesa Naituli ambaye anafanya na NCIC na tunaye mbunge mteule kule Tanzania wanaita viti maalum, Upendo Furaha Peneza. Karibu sana. Kuna swala ulikuwa unamalizia kabla nimpatie mheshimiwa nini hiyo nafasi.
Okay.
Naam.
Nadhani nilikuwa nikizungumza tu kuhusu hizo nafasi za kwa maana ya viongozi wanaoteua watu wanaotoka katika kabila zao. Lakini swala lingine ambalo ulikuwa umeniuliza ni kuhusu lile la marais tuseme wanne waliopita ambao kwa wakitoka katika makabila madogo kwa akishinda, na nikakwambia kwamba kipindi kile tuseme huku chini huku CCM ilikuwa na mizizi zaidi, lakini ukija katika uchaguzi wa mwaka 2010 kete za kisiasa zinabadilika kadri ya pia wapinzani wanavyoongezeka.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia 2015 vyama vya upinzani baada ya kuunganisha kupata ile coalition ya Ukawa, tukawa na nguvu sana kufanya kazi katika maeneo mengi na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Then moja kwa moja kete ya kisiasa inayoingia hapo kwamba sasa hapa tumebanwa namna hii, hakuna sera nyingine tunazoenda kuuza ambazo wananchi hawajatusikia, ambazo tumewadanganya miaka yote hatufanyi. Kwa tumekuwa tumesema vitu vingi hatutekelezi, tumekuwa tukitoa ahadi nyingi hatufanyi. Sasa tunatumia njia gani kuhakikisha kwamba tunashinda? Kwa hiyo inapofika hapo kwenye kupiga mahesabu namna hiyo, ndio watu sasa wanatafuta kete nyingine inayokuja hapo ni swala sasa la ukabila. Kwa hiyo ndipo unapoona sasa kwamba swala la Magufuli tunakuja Ukawa, kwa maana ya ile coalition ya opposition imekuwa ina nguvu, inafanya kampeni vizuri, imepata mgombea mwenye nguvu, inaenda kabisa, unaona kabisa inaenda kushinda.
Ndio.
Tunafanyaje hapa? Kwa hiyo unatafuta kete ambayo inakusaidia sasa kuhakikisha kwamba wewe unapata wapiga kura, sio kwa misingi ya kwamba una sera nzuri, sio kwamba una manifesto nzuri unayoiuza kwa watu, lakini kwa sababu watu wengi walioko kwenye population inayopiga kura watapiga kura kwa sababu ya ile sense of belonging, kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa nyumbani, tunampigia kura kwa sababu huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinatumika katika sera, kama kete ya kisiasa. Lakini ukiangalia kwa maana ya mtazamo wa Tanzania na Kenya na mfumo yake, bado tunakuwa kuna katofauti kidogo, bado hatujafika kubaya sana. Lakini kama ni tatizo ambalo lipo, ambalo nimekwisha kwamba la kwanza, kiongozi anayekuwa amechaguliwa kuteua watu wa kabila yake, lakini pia vile vile kuruhusu kete ya uchaguzi kuwa sehemu ya ushindi, kuwa namna ya kushinda. Kama hivi vitu visipoangaliwa kwa umakini na kwa mapema, basi tunaenda kwenye shimo hilo baya ambalo linaweza likatuharibu kabisa, kama hii Tanzania ambayo kwa imekizoeleka kuitwa kisiwa cha amani, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye kupendana, inaweza ikaharibika kwa sababu ya kuruhusu kete ya kitu kibaya kama ukabila kuweza kutumika.
Naam. Kabla sija kuruhusu Bwana Naituli, mgeni ambaye amefika kuchelewa kidogo, mheshimiwa, wewe unatoka katika eneo la Kisii na umechaguliwa huko ukiwa mbunge. Je, unafikiria watu ambao tuseme amenunua shamba katika eneo hilo la Kisii na ni Mkikuyu kwa mfano, ama anatoka Pokot, anaweza chaguliwa?
Bila shaka anaweza chaguliwa. Wakisii wanajulikana kuwa wana demokrasia zaidi kabisa.
Na, lakini mbona hatujaona hilo mpaka sasa?
Lakini uchaguzi kwa sababu hawajajitokeza kusimama, si kuona kule kwangu mtu kutoka sehemu nyingine akija kubishana na mimi kwenye hicho kiti. Hiyo yawezekana tu kwenye mitaa za town center within the CBD,
Penye kuna watu wengi makabila mbalimbali.
penye kuna watu wengi. Haiwezekani mle ndani kabisa. Kwa mfano constituency ambayo mimi natoka, huwezi pata kura nyingi sana kama unatoka sehemu za nje. Lakini tunapoangazia hilo, ningependa pia kukubaliana naye mwanadada ambaye amezungumza juu ya sera za kisiasa. Nilifikiri ya kwamba Tanzania iko mbele kidogo kuliko sisi. Nimeona kwamba shida ni zinafanana.
Kwamba watu wanachaguliwa,
Sio, hatujafika kabisa, hatujawa kabisa kama Kenya naweza nikasema, lakini kama tusipoangalia tunaweza tukaelekea kubaya.
shida hizi zinafanana, mwaelekea kule.
Lakini kwa maana ya kete ya ukabila kutumika, inaanza kutumika kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki
Lakini hapo
Zamani.
zamani, lakini kitu ambacho kinaanza kutumika, lakini bado hatujafika Kenya mlipo sasa.
Mchunge sana kwa sababu ni vizuri Tanzania yatufuata sana na Kenya kwa mambo mingi sana. Lakini nawaomba sana sana wasifuate hii maneno ya ukabila, itawaumiza. Imetuumiza sisi hapa Kenya, imetuumiza kabisa. Lakini Kenya shida ya kisiasa ilianzwa na mwanzilishi wa taifa hili, rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kama yeye angesimama imara, ahakikishe kwamba hakuna ukabila, wakati huo Wakenya hawakuwa wanajua maneno mingi kabisa, hatungefika mahali tumefika. You know, hiyo ndio imefanya tumefika mahali tumefika. Rais Moi alijaribu kushikanisha Wakenya kidogo, Mwai Kibaki akaingia tamu ya kwanza akajaribu kidogo, ya pili sasa akaongeza ukabila.
Naam.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amerudi hapa sasa, yeye ndiye amejaza ukabila kabisa kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio tuzungumze.
Hawa ndio wanaofanya utafiti wa
Hawa utafiti
hayo mambo, pengine anaweza kutuambia kwa sababu rais hana mtu wa kumtetea hapa.
hizi idara, hizi committee, hizi commission za hizi zao hizi NCIC hizi zote hazina nguvu, zafuata zinaabudu tu executive, na hiyo ni vizuri tuzungumze.
Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi.
Hamna meno ya kuma, Profesa.
No, tuna meno iko kitu iko nilikuwa nataka kusema hivi. I think kwa Kenya tunafanya ile wazungu wanasema confusion. Tuna confuse ukabila na ujeuri. Hii kitu iko na mwanya kubwa sana. Unaweza kusema hivi na hii itakuwa ukweli, hakuna ukabila Kenya as such.
Naam.
Vile iko ni watu wajeuri ambayo wanatumia kabila kuchukua mamlaka na kujitajirisha wenyewe. Na sisi ni wajinga mno, hatuoni tunatumiwa. Sasa sisi kila siku tatizo ni kutofahamu kwa wananchi.
So tatizo ni mwananchi.
Ujue unatumiwa. Huyu mjamaa akifika huko anatafuta mbande zake, anatafuta watu zake. Hebu kaa chini hata wa analyze ile appointment mnasemea, alafu utaniambia watu wametoka wapi. Siko kabila, watu wametoka kwa kabila. Hao watu wametoka mahali ambayo watu wametangamana kutoka chini, kutoka 1963 mpaka sasa. Sasa tahabu ni sisi na ile inaitwa ignorance. Alafu tunatumiwa, tunapakwa kama potatoes, tunapelekewa mtu. Ndio unaona wanasiasa wanakutana, wanasemana, alafu unaambiwa wao unaleta ngapi na wao utaleta ngapi, alafu wanauza sisi.
Naam.
Kwa hivyo usema kweli hakuna ukabila hapa. Wakati tuna madhara sisi kama wananchi wa Kenya, tunaingiana, tunasaidiana na tunatoka. Kwa hiyo hatusemi huyu ni mtu anatoka wapi na huyu anatoka wapi.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia vizuri tunatumia jina ukabila, lakini si ukabila, it's political charlatans. Alafu ndio wanatufanya namna hii, wanatueleka mahali.
Naam, Bwana Hemedi, usifikirie nilikuwa nimekusahau. Hali namna gani? Wewe ni kijana na ili suala la ukabila, vijana wamekuwa katika hizi nchi mbalimbali wamekuwa wanatumiwa wakati wa fujo na kadhalika. Inakuwaje? Wewe unaliangaliaje hili? Vijana wana nafasi ya kuzuia ukabila kuenea kwa sababu ndio wengi katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ni kweli Bwana Nabiswa, kwanza lazima tukubali vijana ndani ya Afrika nzima, sisi tunaishi katika bara hili, sisi ndio wenye bara. Yaani sisi tunawaza kama vijana, siku zote nasemaga vijana tunawaza kwenye maendeleo, tunawaza kwenye teknolojia na pia tunawaza katika fashion, kwa maana ya kwamba design mpya inayokuja ya simu ni nini. Hayo ndio mawazo, au design mpya ya gari, aina mpya ya nyumba ikoje. Hayo ndio mambo ambayo tunawaza vijana wengi au bara zima la Afrika. Vijana wachache niseme, au tuseme kundi kubwa la wazee wetu ndio ambao kwa kweli wao wanafikiri katika ukabila kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vijana kutumika kama kete ya ukabila sio jambo zuri, na vijana wengi hili wanalikataa, na vijana wengi tuko kwenye position ya kuachana na masuala ya ukabila, ingawa pia kuna athari ya kukimbia pia katika historia yetu. Lakini je, Ndani ya taifa letu kama Tanzania, maswali ya msingi ya kujiuliza, zipo hisia ambazo zinajengeka sasa hivi ndani ya nchi yetu kutokana na utawala wa Rais Magufuli. Tunapozungumza sasa hivi hakuna waziri yoyote, naibu waziri yoyote kutoka kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha au mkoa wa Kilimanjaro. Hawa wapo. Je, baraza la mawaziri la kitaifa lina sura ya kitaifa? Je, lina uwakilishi wa watu wote? Nafasi mbalimbali kubwa ndani ya taifa letu, nafasi zile nyeti kama alivyosema Upendo, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hawa mbona wanaonekana kutoka kabila fulani? Kwa hiyo kunajengeka hisia ambazo ni mbaya sana kwetu sisi vijana, zikianza kujijenga badala ya vijana kufikiria kwenye maendeleo. Rais Magufuli nadhani anaturudisha huko kufikiri katika ukabila kama vijana, kitu ambacho ningemtaka Rais Magufuli akiache mara moja, kwa sababu waasisi wa taifa hili wa Tanzania walijitahidi kadri wawezavyo kuwaunganisha Watanzania. Watanzania kwa Msukuma anamuoa Makonde, anamuoa Mzaramo, tukawa na intermarriage ya kutosha, tukawa na Utanzania wetu wa kutosha. Haya mambo ya kuanza kuchagua watu kutoka katika kabila moja, tena hasa la Wasukuma, hili inajenga hisia za ukabila ndani ya taifa letu na inakwenda kutugawanya vijana, na mbaya zaidi ni rahisi sasa vijana hizi hisia zikishajengeka watatumika kirahisi na wanasiasa katika suala la ukabila.
Asante Hemedi. Bwana Sampol, katika kumalizia, vijana nafasi yao kumaliza ukabila Uganda iko?
Ipo kuna hiyo nafasi ya vijana hapa Uganda kumalizia jambo la ukabila, lakini venye mwenzangu kutoka Tanzania amezungumzia ni viongozi. Viongozi ndio wanatupatia yani direction, na kulingana na uongozi ambao tunapo hapa Uganda, vijana hawajapewa ile sauti ya kutosha. Wenye wamejitokezea ni same wale wa kutoka upande wa rais tuseme, yani wanajiona hao ni kama yani superior kwa wengine. Pia nao within themselves wanajiona wale wa kutokea upande tuseme upande wa rais, wao ni superior kuliko wengine. Kuna mpaka wanafika ile kiwango ya kuridicule msee kutoka kulingana na kabila yake. Sisi wenyewe vijana tunafika kwa hiyo kiwango ya kujiangalia, kuzingatia, yani depending penye mtu anatokezea. So kusema ya kwamba vijana tuna ile opportunity ya kuendi mambo ya ukabila ipo, but viongozi wenye tunao ndio sasa watatuamulia. Usipokuwa pengine na mamlaka, usipokuwa na tuseme cheo chochote kwenye society, hakuna kile utafanya, na wengi wamenyamazia. Tumekubali, imekuwepo, itakuwepo, na pengine tukiona mambo na tukiona uongozi ukibadilika pengine inaweza kuwepo, lakini kwa sasa vijana wamenyamazishwa. Wale wanaotokezea kusema chochote ni wale wenye wanaona ya kwamba wana defense, wana ile protection ya kutosha. Kwa hivyo wewe hauwezi tokezea tu mahali popote uanze kuleta hiyo mambo, sijui ukabila unafaa ukome, vitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. So tuna ile uwezo, lakini sasa opportunity ndio haipo.
Naam, asante sana Bwana Osoro, katika hali ya kumalizia, pole ulikuja kuchelewa. Kuna jambo ambalo ni hatari sana ambalo limetangazwa kwamba kuna sehemu za Kenya zimetangaza kujitenga. Labda kwa muhtasari tu, wewe unalichukulia kama hilo ni swala ambalo litatupeleka mbele?
Litatupeleka mbele sana na naungana na wenzangu ambao wanasema tujitenge, kwa sababu taifa hili sasa hivi hali ilivyo ni kwamba kuna wale ambao wanaonekana kuwa special citizens kuliko wengine. Kuna sehemu ambazo zimetengwa kimaendeleo ya kwamba lazima uelekee tunapofika sehemu ambapo wananchi au viongozi lazima waende State House kubembeleza waletewe maendeleo kwa wananchi wao, kwa watu wao, au lazima uabudu rais wa Kenya ama rais ama kiongozi yeyote ndio maendeleo iwe. Basi tukifika mahali kama hapo, basi wacha tujitenge. Na ndio maana mimi na support, na hiyo ni kikatiba, katiba inaruhusu katika article 255B. Na kwa hivyo hakuna mtu hata Kisii kidogo naona ni vizuri tujitenge pia sisi kama taifa letu kule.
Acha niambie mheshimiwa.
Profesa, haya matamshi ni ya mtu kushikwa ama namna gani?
Nataka kuambia mheshimiwa sio amesoma katiba kutoka Gani?
Ni wakili lakini.
Mie wakili.
Ni wakili. Kenya is a unitary, inasema Kenya ni taifa moja. Katiba imesema namna hiyo. Imepatia nafasi ya kuongeza, lakini haijapatia nafasi ya kutoa.
Naam.
Kwa hivyo
Wacha nimrekebishe, wacha nimrekebishe.
Naam.
hiyo mambo ya kujitenga, hiyo sio ametoka wapi. Na pili, sisi kama nchi tumekuwa na problems mingi mbeleni na sote tumetatua. Sasa hata kama hii anasema iko sahihi ya kutatua, kwa sababu hii tabu iko sahihi, inaonekana ni siasa.
Hawa ndio kwanza wameshindwa kazi.
Siasa, sheria itengenezwe,
Hawa wameshindwa kazi kabisa. Hawa hawana kazi.
Muda unakwisha.
sheria itengenezwe vizuri, alafu tuwe na election mzuri, mambo ishie hapo, tuwe pamoja.
Kwa hivyo naam. Mgeni malizia kwa ufupi.
Kuna mahali tunaenda.
Mimi niseme tu kwamba kwa ndugu zetu wa Kenya, mimi sifanyi siasa ndani ya Kenya, lakini kama tu kuongea na ndugu zetu wa Kenya kwamba umuhimu wa umoja wa taifa lenu ni wa muhimu sana. Lakini pia vile vile hata katika watu wanaotaka kutengana, leo watatengana Wakisii, Wajaluo wataungana, kesho tena wanaweza wakatengana tena vile vile. Lakini cha muhimu kikubwa ni kuangalia kwa nini tunatengana.
Naam.
Na kama tunatengana, je, tutafika? Kama hivyo. Lakini niseme tu kama Wakenya, kama vijana, hemu watafute namna ya kupata mazungumzo kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya inafika ikiwa salama, watangulize Ukenya kwanza na waue hizi tofauti. Na mimi niseme tu kwamba Kenya kuna vyama vya siasa hapa sasa hivi, lakini vingine Kenya ni tofauti kidogo na Tanzania. Kuna vyama vinaweza vikatengenezeka hata kile kipindi cha uchaguzi na mambo bado yakaendelea vizuri tu. Sasa ni kwamba tunakosa vyama vya siasa vyenye mizizi, vyama vya siasa vinazoweza kupika watu wake katika namna ambavyo isiangalie umimi, isiangalie ukabila. Kwa hiyo tunapokuja kuungana huku mwishoni, mara nyingi tutaangalia vile vitu vinavyotuunganisha, tuunganishe idadi ya Wajaluo wangapi, tuunganishe na Wakisii wangapi, ili tuunde population ya kiasi fulani itupigie sisi kura. Lakini hemu Kenya iangalie pia namna ya kutengeneza vyama vya siasa imara.
Naam.
Vyama vya siasa vitakavyokuwa vinaangalia sera, vyama vya siasa vitakavyokuwa vinauza manifesto zake kwa raia, vyama vya siasa ambavyo vitakomaa, vitajijenga, vitafika vikubwa na hizi kwa hiyo watakuwepo watu wengi, vitakuwa vina accommodate watu wengi, na baadaye hata hiyo dhana ya wanasiasa kwanza kutumia issue ya ukabila itakufa.
Sera. Naam.
Lakini hii ya kuunganishana hii mwishoni, hii mwisho ndio mnaona huyu na huyu wanaungana, baadaye inaleta shida kidogo.
Naam. Naam.
Lakini pia kitu kingine
Kwa sekunde 10 manake katika kumaliza.
lakini kitu kingine pia cha kwamba sisi ni mimi ni kijana tena mwanamke. Kwa hiyo kama kuna fujo zinaweza zikatokea, kwa hiyo leo tunaweza tukaona hii lugha tunaizungumza hivi kwa sababu bado hatujafika hali ya hatari sana, lakini ukabila unaweza ukaleta magomvi makubwa sana, na pia vile vile ukabila huu unahujumu demokrasia. Tunaondoa dhana ya kutumia mawazo, tunatumia sana dhana ya huyu ni kabila gani na kabila gani. Maana yake ni kwamba kama tunahujumu demokrasia kwa kutumia makabila yetu, maana yake ni kwamba tunahujumu hata maendeleo yetu. Kwa hiyo leo Wakenya wanaringa ndio wanaongoza kwa uchumi katika East African Community, lakini kama huu kabila utaendekezwa, mapigano yatakuwepo na wanawake ndio watu wanaoathirika kwa kiasi kikubwa sana pale ambapo kunatokea na magomvi katika nchi.
Nafuja. Naam.
Kwa hiyo pia hata wanawake wa Kenya, mwanamke awe mwanamke wa kabila Kisii, mwanamke awe wa Kijaruo, mwanamke awe kabila ya Rais Uhuru wa Kikuyu, vile vile wote hebu waangalie nafasi yao kama wanawake na athari zinazokuwapata kama magomvi na vita zitatokea baina yao, na waweze kutengeneza namna ya kuhakikisha kwamba jamii zao zinakuwa na amani na viongozi wanapatikana kwa amani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hili sio swala tu la watu fulani fulani, lakini ni jamii nzima, wanawake, vijana na taifa kwa ujumla wake.
Naam. Naam, asante sana. Asante sana. Nafikiri kipindi kimekuwa kifupi kwa sababu hoja zimekuwa nzito nzito. Kimekuwa ni kipindi Siasa za Kanda, na tumekuwa tunajadili swala hili la ukabila ambao unaonekana kuathiri maeneo mengi barani Afrika, hususan katika eneo la Afrika Mashariki. Tumekuwa na Hemedi Ali ambaye ni afisa mwenezi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumekuwa na Bwana Sampul kutoka Uganda, ule ni mwanahabari. Hapa Kenya tumekuwa na Bwana Osoro ambaye ni mbunge wa Mugirango Kusini. Alafu tumekuwa na Profesa Naituli wa NCIC. Hali kadhalika tumekuwa na Bi Upendo Furaha Peneza, huyu ni mbunge mteule kutoka Tanzania.
Imekuwa ni furaha yangu katika kuendeleza kipindi hiki. Mimi ni Paul Nabiswa. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimefanywa na Nick Wambua.